Ni mgonjwa, hii ni heshima gani? Sina hapa vizuri tu roho safi man. Sijui kama nimeleta vurugu nikawaingiza hapa. Si bro, nimewakaribisha tu.
Nakwambiaje? Abonge yote
Hapa.
Nakuja na mambo bro.
yote hapa ni kubonga.
Niko na mission.
Hai watu wangu, I hope mko poa, pia mimi niko poa, lakini si sana hivyo. Nikiona Elvis na Champe vile wanafanya, Elvis ndio hao wametoka wameenda kumdanganya Jay wakati Jay amekuwa mgonjwa, hajakuwa online juu daktari amemwambia asishughulike na mambo ya simu sana kwa sababu isimu isinini, yani asi stress akiwa kwa simu, so he has not been checking or watching whatever is happening kwa senior dev, si ndio? Haya, ndio hao wameenda wanajifanya wameenda kumwangalia, and then Junior, leo Junior wamenifurahisha. Junior amejua hii story yenye inaendelea. Junior ndio huyo akajaribu kukataza, lakini Jay hawezi kuelewa, na Mofa naye ndio huyo hajui kinaendelea, ni sawa tu. Lakini sasa basi, watu wangu, mmeona vile Elvis anafanya. Elvis anajaribu kuongelelea au akijaribu kutia maneno, yani anachechea moto ile ya lakini rafiki wa ukweli sinula anakuwa akifikia pale Champe ndio huyo ameingia ndani akadistract kidogo. Elvis tena akarudi hapo hapo akasema, unajua rafiki yako ni rafiki mzuri, ule rafiki mzuri ni ule ambaye anakuona wakati wa shida. Huyu si rafiki mzuri, mbona wewe ukiwa na shida huwa akiwa na shida huwa wamkujia, na yeye mbona yeye hajakukujia? Unajua hii yote inaanzania na wapi? Mkiangalia ile siku JJ walienda na mama Derrick, unaona wakienda msituni kuomba na huyu msichana wao wa ofisi huyu. So unajua hiyo siku kuna wale goons wawili waliwa attack and then mmoja akakimbia, huyu mmoja si alibebwa. Si vile alibebwa akaenda nao, kumaanisha sasa Chorea amekasirika. Yaani hii kesi imemwambukiza, ameambukizwa na hii kesi sasa. Ndio unaona wametumana hawa kina Elvis kuenda kufika kule ili watafute maneno kule ama wamfanyie kitu ambao yani wameenda kwa mission. Kwa ufupi wameenda kwa mission na mnaweza shindwa wamefika fikaje hapo. Kivyangu mimi vile mimi naelewa ni vile Jay alitaka kusaidia Dev ile siku akiwa na huyu mama Derrick, huyu mama yetu wa kuomba huyu, ndio ikabidi sasa wafanye nini? Wamekasirika kuona aliingilia kwa hiyo maneno na mfanyikazi na nani na gunu mmoja alibebwa na askari wakaenda naye. So unaona sasa. Sasa hata pia mimi nashangaa Elvis vile Dev alikuwa amewapenda vizuri, sijui kwa nini anachechea moto, anafanya mambo yanakuwa hivi. Na ukiangalia vile Dev anapenda, kama leo nimemsikia Dev akisema alivyoona jana usiku akiona huyo jamaa akichonga nini katoka, anasema unanifanya na miss Champe. Kila kitu yenye ina happen bado una miss Champe. Dev tangia tu Champe tu ni vitu nyingi. Champe ako na kadamu pia kakali, mtanisamehe kusema hivi wale mnaompenda Champe, but ukweli ni ukweli tu. Champe ako na kadamu kakali kwa sababu hata wachawi wakija kwa ofisi wanaanzanga na Champe. Watu wakienda kwa mission, Champe ndio huanza kuanguka, mara ashikwe, mara afanye nini. Yaani Champe hufanyanga kila kitu ina complicate yeye, yani inamfanyanga Dev anakuwa na stress zaidi, anakuwa na stress zaidi zaidi, inaharibu mambo sana. Ona kama hivi vile yeye alishikwa. Champe kwa kushikwa kwake na hawa wakora, ona hii story imeresult kwa mambo gani? Ona kwenye imefikia. Nani ndio huyu msichana pia ndio huyu ameenda, huyu Sez ndio huyu ameenda. Angalia Njagi ndio huyu pia ameenda. Na usisahau watu ambao wanaenda wao, familia zao zinaumia moyo na watu ambao wako close kwao wanaumia moyo. So now saa hii roho za watu nyingi zinasononeka kwa sababu ya hii story ya Grace. Pia mtanisamee nikisema Grace pia na kana damu kali, kwa sababu pia Grace naye tangia hiyo story ya Grace ilivyoanza, nyinyi watu wangu, hebu turudi nyuma tuangalie watu wangapi wameumia kwa sababu ya hii story. Watu wangapi mioyo yao inasononeka kwa sababu ya hii story, na bado wengine wanaendelea kwenda. Unajua kuna watu wengine wako na damu, huwa kwa Kiswahili watu wanasema damu ya kunguni. Ile ukiwakosea tu ama ukiwa karibu nao shida zinakuanza, ama ukiwa karibu nao unaanza kubarikiwa, ama ukiwakosea shida zinakuanza.
Unanielewa? Ama wengine wakitoka kwa maisha yako shida zinakuanza. Sasa hapo tu mtajaza, mtaniambia pale, jamani watu wangu, mlike hii video na munini tu pia wenye hamja subscribe, just kindly subscribe na tuendelee kugrow pamoja. Si ni sawa watu wangu? I love you, have a lovely Sunday.